Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tunaendelea na kama ilivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo mbalimbali ya khairati yanakuwa ni yenye kufanyika. Hapa tuko kwenye kasri la gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Litafanyika jambo hapa, nalo si jingine ni jambo la iftar. Mahadil Wahda wana jambo lao. Je, namna gani itakavyokuwa na vipi? Kwa niaba ya DOP, Director of Photography Kahale, na wewe mtazamaji wangu mpendwa, tuwe pamoja kuweza kujumuika nawe sasa katika kushuhudia mambo haya na kupata kuweza kusikia maelezo haya na yale kuhusiana na iftari hii ya Mahadil Wahda. Basi falyatafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa, tutapata kuzungumza na watu wawili watatu, alafu moja kwa moja katika mambo haya na yale. Mimi ni Watamaman, endelea kuwa pamoja nasi inshallah. Shukran Watamaman. Na mtazamaji, kama ilivyo tulivyosema, leo tutakuwa ni wenye kuzungumza haya na yale kwa ambao wanahusika katika jambo hili, lakini jambo kama nilivyosema na mwenyewe lina baraka kubwa. Tunaye hapa kadhi mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Mngwali katika iftari hii na katika jambo hili atapata kutueleza, je, ni nani, ana nafasi gani na vipi? Basi naye tumpe fursa ili aweze kutuelezea. Mheshimiwa Kadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zaidi?
Khair, alhamdulillah.
Pole na hongera kwa majukumu.
Kwa sote inshallah.
Asante sana.
Asante.
Tumekuona katika iftari hii ya Mahadil Wahda, vipi katika hili mheshimiwa?
Naam. Nishukuru kwanza, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Katika iftari hii niseme na mimi ni mwanachama.
Na namna gani?
Ni mwanachama kwa sababu hii grupu kabisa ni jumla ya wanafunzi wetu pamoja na walimu wenzangu na wafanyakazi wenzangu wa Mahadil Wahda ambao tulikuwa nayo pale Amani, au wengine wanaita Sebleni, wengine wanaita Nyerere. Muhimu ni nyuma ya uwanja wa Amani.
Na
Shule ile au skuli ile ilianzishwa mwaka 1997.
ndio.
Kwa hivyo tulikuwa na sisi waasisi pale, tumekaa baada ya kumalizika shule kutokezea migogoro ya hapa na pale na kuondoka, lakini wanafunzi pamoja na walimu wao, baadhi ya walimu wao waliungana na wakaamua wafanye iftari hii.
Ndio.
Kwa hivyo na mimi ni miongoni mwa hao tuliokubaliana kwamba tuendeleze utamaduni huu kwa kuwasaidia watu mbalimbali, ima sisi wenyewe kwanza kukutana kama kuonana baada ya kila mwaka, lakini pia tumechukua baadhi ya mayatima tunafutari nao siku kama ya leo hii.
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadun sadiqul amin wa ba'd. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanafunzi wa Mahadul Wahda Al-Islamia ambayo chuo hichi kimetoa watu wengi sana, na chuo hichi kilikuwa kipo pale Amani kwa miaka hiyo, sisi tuko wadogo, kikiwa chini ya Sheikh Jabir Haidar, Mungu amrehemu, na baadhi ya walimu waliopita pale kina Isakara na wengine, walillahi alhamdu, na kina Salum Daga. Maki kulikuwa na watu wazito sana pale Mahadul Wahda, na mimi nilipita pale, unajua mimi nilipita kwingi. Kwa hiyo nikaungana na wanafunzi wenzangu pale, na walillahi alhamdu tumepata mawili matatu, akiwa pamoja na mwalimu wetu ambaye sasa hivi ni kadhi mkuu wa Zanzibar, ambaye naye alikuwa mwalimu katika fani ya lugha ya Kiarabu na baadhi ya ilmu za kidini pale katika Mahadul Wahda. Kwa hiyo miaka mingi imepita, hili jambo limedumishwa, ni zuri. Kila mwaka wanafuturisha sehemu mbalimbali, na wamezoea watu kufutari kwa Sheikh Rashid, tunazoea kumwita Rashid Furniture, ambaye amewakaribisha nyumbani kwake, tunakusanyika pamoja wote tunafanya iftar siku moja katika Ramadhan pale. Lakini mara hiyo akasema hapana, tutawakal na kwa ndugu yetu Sheikh Salum Mardhia. Wameniita jina la Sheikh, lakini mimi ni Salum Mardhia. Kasema alhamdulillah, fursa hii huwezi kuiacha, na fursa hii ni kubwa. Kwa hiyo miaka 17 sasa hivi toka waanze iftari ya kufuturisha wanafunzi wa Mahad na walimu na watoto wa wanafunzi wa Mahad. Sasa hivi mpaka wajukuu, maana kuna watu wengine washapata mpaka vijukuu, na wote tunakusanyika pamoja katika siku moja ya Ramadhani kufurahi, kufutari pamoja na kubadilishana mawili matatu.
Na utaratibu uko vipi mpaka sasa hapa?
Utaratibu mzuri, mambo mazuri, kila kitu kipo, mpaka vya halbadiri vimejaa.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Alhamdulillah.
Asante, na nilikuwa nataka hicho ujumbe wako na chochote cha kumalizia.
Ujumbe wangu, yadullah ma'al jamaa, Mungu yuko pamoja na watu wanaokusanyika pamoja.
Tayib. Naam.
Tumuombe Mungu kwa pamoja na tuwe na utaratibu wa kulishana vyakula ili tupate rehma na radhi za Mwenyezi Mungu, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Asante sana, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia amezungumza, na mimi akizungumza yeye sina cha kuweza kuongezea, bali tutosheke tuna hayo, ila tu iftari hii inafanyika hapa hapa nyumbani kwake gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia Mahadil Wahda, na yeye ni miongoni mwa wanachama wa jumuiya hiyo. Basi endelea kwa pamoja na sisi mtazamaji katika jambo hili. Shukran wa tamam.
Nashukuru waandaaji walioandaa iftari hii. Leo tunajiuliza tarawehe, tuna choice, tutakwenda ya rakaa zile ndefu au tutakwenda ya rakaa 8? Kwa hiyo inshallah majibu tunayo, na tunashukuru tumepata wahalbadiri, maana ningeshangaa ningekuwa sijawakuta wahalbadiri, roho ingeniuma, lakini alhamdulillah wahalbadiri leo walikuweko wengi. Si mnawajua wahalbadiri? Kuku Sheikh, nimeambiwa nikukaribishe, karibu sana kadhi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu wa Mahadul Wahda, umkaribishe mgeni wetu ili tuendelee na ratiba fupi.
Tuendelee na ibada. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza nashukuru ndugu zangu wa Zanzibar. Mimi ni ndugu yenu kutoka Mombasa, na nilivyoingia tu hapa airport nikaona ile mandhari, nikaona mashallah ni kama Mombasa vile vile, ni kama visiwa vyetu vya Lamu, na tabia na akhlaki ni zile zile za kwetu Lamu. Kwa hivyo hii ni neema kubwa leo kujumuika na nyinyi kupitia kwa ndugu yangu Maulana Sayyid Al-Qadhi ambaye kwamba tulikutana toka katika wanafunzi tukiwa kule Uganda, na mashallah leo tumekutana tena kwa ajili ya undugu baada ya miaka na vikaka. Lakini hii kuonyesha kwamba Uislamu na undugu wa Kiislamu popote watu wanapokutana, wanadamu milima haikutani, lakini wanadamu hukutana. Ndugu zangu ni katika imani, nasaha fupi tu tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ayyaman ma'dudat, leo ni siku ya 10 na siku zaanza kuporomoka. Nasaha yangu kwa wazee wangu na ndugu zangu, tujitahidini katika ibada katika haya masiku yaliyosalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia fi kulli lailati min layali Ramadhan utaqaihi minan nar. Mwenyezi Mungu atujalie ya Rabb katika iftari hii ya undugu na watoto wetu na jamaa zetu na familia zetu na kila ambaye kwamba amekuja hapa, basi yaonyeshe ile imani ya undugu ya Uislamu kwamba sisi twafuturu pamoja, twala pamoja, twakirimu wageni, na yote haya ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Muomba Allah ajalie zote hizi mlizofanya katika iftari saim ziwe katika mizani hasanati zenu. Jambo lingine kama alivyosema ndugu yetu, tarawehe leo, tarawehe ni muhimu sana. Hata kama utaweza kusali msikitini, swali peke yako ili usikose ajili ya qiyamul layl, kwa sababu itakuwa ni hasara kubwa ukose kufanya qiyamul layl au tarawih uikose ndani ya Ramadhani. Na kwa kuwa ni mwezi wa maghfira na rahma na itku minan nar, tujitahidini katika toa, tusichoke, tusichoke. Innamal a'malu bil khawatim. Tushamaliza kumi la kwanza hili, kuna kumi la pili litaenda kwa kasi, kuna kumi la mwisho tutarajia Allah aturuzuku Lailatul Qadr ya Rabb, atujalie tuipate Lailatul Qadr, atuongozee watoto wetu, familia zetu, ndugu zetu, watoto wetu wawe ni watoto wema ya Rabbil Alamin, atupe saada hapa duniani na kesho akhira. Wajazakumullahu anna kulla khairin.
Rahman Rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Aliyosema shekhe na mimi nimesema hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atukubalie funga zetu. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari fi ridhak wa la tuwallina waliyan su'ak. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami' abaina wa ummahatina ajdadina wa khalina wa shayikhina muallimina birahmatika ya arhamar rahimin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata ilahana wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afw. Nashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran.
Na mtazamaji wa Zinjibartv, kama tulivyoanza ndivyo ambavyo tunavyomaliza kwa sasa, ambapo tulikuwa hapa katika iftar ya Mahadi Alwahda. Ama kwa hakika ilikuwa ni iftari njema na iftari ambayo iliyokuwa imenona kabisa. Mengi zaidi yamezungumzwa na masheikh, mimi sina la ziada kwa hakika. Nikiongeza tena nitakuwa ni mwenye kuharibu, na wakati wa tarawih na ukiwa unawadia kwa sasa, inabidi kuweza kukimbilia huko tusije tukapitwa na tarawih. Basi kutokea katika kasri la gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, ambapo iftari hii imefanyika kwa awamu hii, manake mara zote huwa inafanyika pale kwa Sheikh Rashid Home Furniture, lakini kwa awamu hii sasa imeamua kufanyika hapa. Je, itakuwa ni yenye kuendelea kufanyika hapa iftari na Mahadi Alwahda, ama itarudi tena kwa Sheikh Rashid pale New Home Furniture, ama itakuwaje? Basi wacha tuendelee, endelea kufuatilia Zinjibartv kuweza kupata mambo kabambe na moto moto na mbali mbali. Hatuna la ziada. Kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv, DOP Director of Photography Kahale, lakini halikadhalika gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia ambaye ni mkurugenzi wetu, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo tunakushukuru. Lakini miongoni mwao nao wa Mahadi Alwahda Alhabib naye Sheikh hapa naye tulikuwa naye vizuri sana, Sheikh Abdul Muttalib, asante sana kwa niaba ya Mahadi Alwahda. Mimi ni Saleh Albarai, kijana wa Tamaman, mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa, jazakumullah khair, shukran, ahsantum wa majurin.